Amini kwa mioyo yenu yote.
Angalia mikono yako.
Sio kwamba
Kanalo mbele. Kama
Amini.
Mwili wa mpendwa wetu tayari umekwisha wasili katika mitaa ya Salasala Magengeni. Tunaamini kwamba safari ya maisha ya padri wetu imekuwa ni safari ambayo yenye upendo, ni safari ambayo imetujenga sisi wana Salasala, ni safari ambayo imetupa tumaini la kuishi milele, imetupa tumaini la kuendelea kuwa katika amani. Taratibu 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 taratibu, kama unavyoona pale mwili ukiwa unaendelea kuwasili na waumini wakiwa wanaupokea. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga milele mwangazie.
Mvute kidogo kamera ile pale.
Twende sana huyo. Na tukumbuke kwamba Padre Peter Assenga alikuwa pia makamu mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu la mapadri, lakini pia alikuwa ni paroko wetu kiongozi ambaye safari yake imeweza kuisha tarehe 27, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu pale katika hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete, hospitali ya moyo, ndipo mauti ulipomkuta. Safari ya kwenda kumpumzishwa mpendwa wetu itafanyika kesho katika makaburi ya mapadri ya shirika la Roho Mtakatifu Usa River. Lakini leo tutafanya ibada ya kuweza kumwaga na sala za waumini zitaendelea siku ya leo. Naamini maisha yake ni maisha ambayo yametupa tumaini, yametupa mwongozo mzuri, yametujenga sisi wana Salasala na waumini wa Katoliki.
Nenda hivi.
Basi mpendwa mtazamaji, endelea kuwa nasi, tutakuwa pamoja mpaka pale mpendwa wetu atakapopumzishwa katika nyumba yake ya milele kule Usa River mkoani Arusha. Tulia, tulia. Hapo hapo mdogo mdogo.
Namshukuru sana Mungu kwa maisha ya padri wetu Father Peter Assenga. Raha milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Hakika ni kipindi kigumu sana kwa wanasalasala, lakini Mungu atutie nguvu na tuweze kumpumzisha baba yetu ambaye amekuwa akituongoza, amekuwa akituhubiria mahubiri mazuri, amekuwa akitoa sakramenti mbalimbali katika parokia yetu ya Mtakatifu Agustino Salasala. Lakini Father Peter Assenga pia katika kuhudumu kwake aliweza kutujengea kanisa zuri kabisa kupitia mchango na uhamasishaji ulio imara, lakini pia aliweza kufanikisha ujenzi wa nyumba ya mapadri ambao ulifunguliwa na marehemu Kardinali Pengo, ambaye naye pia ameweza kumaliza mwendo na kwenda kupumzika katika safari yake ya milele. Hakika wana Salasala tutamkumbuka sana. Hapo hapo. Tupunguze kidogo. Hamna noma.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Mtakatifu Agustino Salasala, mwili wa padri wetu mpendwa Father Peter Assenga unaelekea kuwasili sasa katika kanisa la Mtakatifu Agustino Salasala katika parokia yetu ambayo amekuwa akiongoza kwa kipindi cha muda mrefu sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa maisha yake, maisha ambayo ameweza kuleta waumini wengi sana, maisha ambayo ameweza kutupatanisha, yameweza kutuka karibu na Mungu zaidi kupitia uwepo wake akiwa kama mtumishi wa Mungu. Hakika ni kipindi cha majonzi sana, lakini tunapaswa kumshukuru Mungu katika kipindi hichi, na tunaamini kwamba mpendwa wetu ataweza kupumzika kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Ongeza spidi. Mpendwa mtazamaji, mwili wa baba yetu umeweza kupokelewa salama kabisa katika parokia yetu Mtakatifu Agustino Salasala, na wana Salasala wanaumia na kuumia kweli. Shika shika. Mwili wa padri wetu umeweza kuwasili parokia Mtakatifu Agustino Salasala. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, kama unavyoona wana Salasala wakiupokea mwili wa padri wetu Father Peter Assenga kwa majonzi. Tunamshukuru sana Mungu kwa maisha ya Father Padri Assenga. Basi tuendelee kumwombea padri wetu apumzike kwa amani. Amina.
Anarudi kinyume nyume huyo.
Kwenye gari dereva. Sisi na shuti. Twende. Hapo. Yule pale, yule pale, amepaki pale, yule pale, yule pale gari. Sawa, zibeni.
Baba umelala umetuacha. Baba umelala umetuacha. Mungu wa matala utupate neno moja.
Na sisi pia tuweze kututangulia kule mbinguni. Karibu sana Baba Mkuu wa Shirika.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Kwa majonzi lakini pia kwenye matumaini, tunaukaribisha mwili wa mmoja wetu Padre Peter Assenga katika kanisa ambalo amekuwa akisali pamoja nanyi, na katika mlango huu ameingia mara nyingi kuwaongoza katika ibada. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupokelewa huko, na kama ilivyo desturi katika kanisa, sasa tunafanya hii ibada fupi tu hapa ya kuingiza mwili wake kanisani. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Peter uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, Apumzike kwa amani.
Kaka.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba tupunguze msongamano kwenye jeneza la mpendwa wetu. Naomba tupungue, watu wapungue hapo, wabaki mapadri wachache na scout peke yao, wengine tuingie kwenye viti. Tafadhali tupunguze msongamano maeneo hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunakwenda kutoa heshima kwa padri wetu mpendwa, na ataanza mkuu wa shirika pamoja na mapadri wote. Njia itakuwa ni moja, tutapita mstari mmoja kule na kutokea upande huu ama upande wa kule. Njia itakuwa ni moja. Naomba tuwe na imani na matumaini tuweze kumwaga baba yetu vizuri. Basi bado naona kuna msongamano, lakini sasa naomba nimkaribishe mkuu wa shirika kuweza kutoa heshima za mwisho, mapadri wote walioko hapa, alafu watawa waliokuwa karibu, alafu tutawaalika sasa waamini wote tuweze kutoa heshima ya mwisho. Kwa wageni, mazingira, ukiona scout unaweza kumuuliza kuhusu utaratibu binafsi, lakini pia kama kuna shida yoyote unaweza kuwaona wahudumu walioko karibu yao. Basi nimkaribishe mkuu wa shirika kwa ajili ya heshima za mwisho, mapadri, watawa, alafu waamini wote.
Wewe kanisani hapa.
Nimepigiwa simu kutoka Marekani kwamba kuna watu wanarusha marehemu alivyo. Sasa wanasema kisheria marehemu hawezi kumpiga picha.
Media mbona nipiga jeneza. Ngoja nione.
Google Media wako hapa.
Naam.
Google Media wako hapa.
Sijajua. Ngoja. Muona mwenyekiti? Naona kaka hivi. Umekata hivi.
Sasa kuna watu wamempiga picha alivyo au watu wa simu.
Sijajua.
Au wa simu kwa sababu hao kwa sisi. Huyu hapa, huyu hapa na mwingine
Kwenye TV ndio ulizingua. Ah, kimeme. Yaani muda ule unaonyesha maiti. Ah, ile ya muda ule. Sasa ilikuwa sijarekodi afu nimeweka stand. Sio kusema pale mbele. Mimi nilikuwa naona. Kuna nilikuwa nikaja ndani kwa kushtua. Vipi mwanangu nilikuwa na nini? Kwanza ilikuwa sasa nilikuwa nimeweka kadi nilizichanganya. Basi kuna mtu alikuwa anapiga mtu anaambia na sio na
Tumsifu Yesu Kristo.
Sababu ina maana kama hapa ingeonekana
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati tunaendelea na maombolezo na kutoa heshima zetu za mwisho, tunaomba sana sana mtu mwenye simu asipige picha marehemu. Tunavyo vyombo vya habari ambavyo vinaratibu tukio hili live, Lakini si vizuri kupiga picha marehemu. Tuzingatie maadili. Tumsifu Yesu Kristo.
Sifu Yesu Kristo. Basi tunaenda kuanza kusali rozari ya huruma ya Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Sio itakuwa kesi mwanangu.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,